Unanizalilisha. Yaani nabeba msalaba wako aliyakuwa mwenyewe upo. Kweli mume wangu?
Mke wangu, ndio maana tumeambiwa kuwa sisi ni mwili mmoja. Jitahidi kubeba msalaba wangu, hata mimi pia nitabeba wa kwako.
Msalaba gani? Kwa hiyo wewe unaniombea mimi kifo, si ndio?
Simaanishi hivyo. Mimi ninavyokupenda wewe, ukifa leo hii mimi nitaishi na nani? Eh? Mke wangu, mbona hata wewe hujui kusoma na kuandika? Na herufi unachanganya, kwenye R unaweka L, kwenye L unaweka R. Mbona mimi sijamwambia mtu yoyote? Nikajaribu kubeba msalaba wako, nawe beba wa kwangu mama.
Sawa mume wangu, lakini mume wangu wewe, yani wewe unajua kabisa tuna chumba kimoja kama duka la mangi na humu ndani kila mtu anataka ingie, mimi nawaishia nje kila siku. Ni aibu bwana, wache kukojoa, mkojo wako unanuka.
Mke wangu, mimi sipendi kukojoa kitandani. Hii hali inanitesa ndani ya moyo wangu kabisa, inaniumiza vibaya mno. Umeona, na umri wangu hii ni aibu. Lakini sasa nitafanyaje? Sasa hivi kitu ambacho nakifikiria, hata nikiwa kazini, mkojo ukinibana nitakupigia simu, mke wangu, mkojo umenibana, ili unikumbushe kwenda kukojoa. Nikizoea hali hiyo, hata nikiwa hapa nyumbani tumelala, mkojo ukinibana nitakuamsha mke wangu, nipeleke chooni nikakojoe.
Tufanye tu twende hospitali. Mimi nimechoka. Nimechoka mume wangu, hii hali ya kunuka mkojo, mkojo wako unanuka vibaya. Nimechoka.
Sasa mke wangu, huko hospitalini utasemaje? Utamwambia dokta kuwa nimemleta mume wangu kikojozi?
Eh? Mficha uchi azai mume wangu. Tunamwelezea daktari halisi.
Ni sawa mke wangu, lakini hiyo ni aibu. Wale wasomi unaenda kuwapelekea ugonjwa wa kukojoa kitandani kweli? Si unaniaibisha mume wako kule. Nisaidie mke wangu, sijui tutafute namna gani mimi ya kupona, lakini usinidhalilishe mbele ya wasomi mke wangu, tujisikia vibaya mwenzio.